Mtazamaji wa Taarifa Africa TV, baada ya kutoka kwenye semina ya mirathi tumekutana pia na wakili mwanasheria wa kujitegemea, atatuambia anaitwa nani. Mimi naitwa Modize.
Mimi naitwa MWANTUMU MGONJA, ni mwanasheria wa kujitegemea.
Tumetoka kwenye semina sasa hivi na mengi yamezungumziwa, na ni recording kutoka kwako ni jinsi ya kuwainua kina mama juu ya haya matatizo ya sheria za mirathi. Baada ya hii project leo Kimara, ni nini umejifunza mheshimiwa?
Mimi kama mmoja wa wanasheria ambao tulikuwa tunatoa mada mbalimbali, nilichojifunza sana sana ni kwamba jamii imepata muamko sana kwa kuwawezesha wakina mama, kwa kuwapa wakina mama mbinu mbadala ili wasiweze kunyanyasika, kwa sababu hiki kilichotokea hapa katika tawi hili la Nzasa, kata ya Kimara, wilaya hii ya Ubungo, ni umoja wa vijana wameamua kukaa chini na kufikiria jinsi gani ya kufanya, wakatumia ushawishi wa kuita wanasheria ili waweze kuzungumza na wakina mama katika eneo hili. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba jamii sasa hivi imehamasika katika kumkomboa mwanamke.
Leo imekuwa siku nzuri kwa sababu tumepata fursa ya kuelimisha wananchi. Vijana walitualika, vijana wa Nzasa, hasa kitongoji cha Golani, ili tuzungumze nao kuhusu swala zima la mirathi. Na tumepata fursa ya kuelimisha kwamba mirathi ni jambo la kisheria na inasimamiwa na sheria zetu hapa nchini. Niwapongeze vijana kwa kuona umuhimu wa kuleta maada hii, kwa sababu katika familia zetu za Kitanzania kumekuwa na migogoro mingi sana na hata uhasama umezuka kwenye familia zetu, lakini kisababishi kikuu kimekuwa ni mirathi. Baba ameacha nini, nani apewe kipi, nani asipate chochote, mimi nimenyimwa kabisa. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza katika familia nyingi. Kwa hiyo somo hili limenufaisha sana wakazi na wananchi wa Golani.